Akawa anaishi bila ya mke, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, mukhtasaru fi tafsiri al-Qur'an. Tumefika katika aya ya 187 ambayo tuliisoma maelezo yake kwa ufupi, kwa hiyo tunairejea tena haraka haraka. Ukurasa nambari 29 wa msahafu wetu tunatumia. Aya inasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu, rafathu ila nisaikum, kuingiliana na wake zenu, yani kufanya jimai. Wahunna libasun lakum, hao wake zenu ni vazi kwenu nyinyi. Fa antum libasu lahunna, na nyinyi ni vazi kwao. Tukaeleza hayo kwamba si rahisi, ni jambo ambalo haliwezekani mtu aliye mzima akawa anaishi bila ya mke, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Alima Allah, anatambua Allah, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, ninyi mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Fataba alaikum, kwa hivyo Allah amekupokea toba kwenu nyinyi. Wa afa ankum, na amekusameheni. Tukasema kwamba ilikuwa zamani mwanzo Ramadhani ilipofaradhishwa ikawa imewekwa haifai kula wala kunywa. Kula na kunywa inakuwa haifai kama ilivyo kawaida hivi sasa, inapochomoza alfajiri mpaka linapozama jua. Lakini jambo la jimai likawa limewekwa haifai kufanya Ramadhani nzima, ni siku zote ikiingia Ramadhani mpaka itoke Ramadhani hairuhusiwi kufanya jambo la jimai. Kwa jambo hili likawa linawakwaza masahaba, ikawa wengine wanakiuka amri hii, kwa maana ikawa linawasumbua. Ndio hapa Allah akasema annakum kuntum takhtanuna, nyinyi mlikuwa mkifanya mkizihini nafsi zenu. Fataba alaikum, basi Allah amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Falana, basi hivi sasa, bashiruhunna, changanyikeni nao. Kwa maana akisema changanyikeni nao, mnaruhusiwa kufanya jambo la jimai. Wabataghu ma kataba Allahu lakum, natafuteni yale ambayo aliyoyaandika Allah kwenu nyinyi. Wana wanachuoni wanasema wabataghu ma kataba Allahu lakum, aitafuteni watoto. Kwa hapo sasa pakaondoshwa lile zuio. Ilikuwa kama tulivyoeleza, hairuhusiwi kufanya jimai ikiwa mtu atakayelala halafu akaamka. Kwa mfano amelala, amemaliza kufutari usiku, labda ameenda kusali isha na tarawehi akarudi, ni usiku, ataruhusiwa kufanya jimai. Lakini kama atalala tu akiamka haitaruhusiwa tena, ndio ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa baadaye hapa Allah ndo akasema falana bashiruhunna, ikaondoshwa jambo hili. Sasa hivi mwaruhusiwa kuchanganyika nao. Kwa hivyo kwa aya hii inaruhusiwa watu wakafanya jimai Usiku wa Ramadhani. Na hukumu ya yule ambaye atakayefanya jimai mchana wa Ramadhani, nadhani tunaifahamu hukumu yake. Unaikumbuka? Inasema hivi au hakuna au? Ndio alotaja yeye. Yeye kasema afunge miezi miwili mfululizo, wewe unasema au afunge siku 60. Si ndio hapo hapo? Kwa hivyo nadhani mnakumbuka hiyo. Kwa hivyo atatakiwa mtu ambaye amefanya jimai mchana wa Ramadhani anafunga siku 60 mfululizo. Kwa maana akiacha siku moja tu itakuwa hizo zote zimeporomoka. Nadhani hayo tuliyasoma katika kitabu Ashamil limasaili siyam wal itikaf. Kwa wanafunga miezi miwili kwa yoyote atakayefanya jambo hilo. Tukaeleza hapa kwamba hii ni yule tu ambaye inamwajibikia kufunga. Tukatoa mfano kwamba ikiwa mtu labda ni msafiri, amesafiri kutoka alikotoka anarudi kwao katika mji, labda anatoka huko anakuja Zanzibar. Alipofika Zanzibar lakini kafika mchana, labda saa 4, 5, 6, kwa ufupi mchana kabla wakati wa kuingia magharibi. Na alipofika sasa, yeye huko alikotoka hajafunga kwa sababu ana sheria inamruhusu asifunge kwamba ni msafiri. Kwa alipofika nyumbani akamkuta na mama watoto naye hajafunga kwa sababu ile ile ya kisheria, labda yeye alikuwa yupo katika ada yake ya mwezi. Sasa akaja akakoga huyu mama mchana, naye asubuhi labda saa 3, saa 4 au zuhuri, akaja akaanza kusali sala ya zuhuri, lakini hajafunga kwa sababu alikuwa bado hajatoharika. Kwa hiyo yule mume aliporudi mchana wa Ramadhani yuko kisheria anaruhusiwa kula, na huyu mwanamkewe alipokuja hakufunga kwa sababu ndo amemaliza ada yake. Kwa hiyo je, hawa wataruhusiwa kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani? Ndiyo, kwa sababu wote wapo katika hukumu moja, wameruhusiwa kufanya hivyo. Au mfano huo labda tuutoe, wamesafiri hawa, waliposafiri wameenda huko mbali, labda kenda zake Shinyanga huko, kenda zake Mwanza. Basi walipofika huko wao ni wasafiri, lakini mchana wa Ramadhani walipofika, kama ni hoteli au kama ni katika nyumba, wakafanya jimai. Kwa hivyo je, ni halali? Ndiyo, ni halali, wala hakuna kosa lolote, kwa sababu hawa wapo kisheria, hawaruhusiwi kufunga kisheria. Kwa yule ambaye haruhusiwi kufunga kisheria, ataruhusiwa kuyafanya mambo yote, yeye hahusiki katika masala ya funga tena. Kila aina ya katazo litakalokuja yeye hahusiki nalo, wala hapasemwi kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba anatakiwa azuie ili kuheshimu huo mwezi. Hamna fatwa kama hizo, hatujaona dalili ya vitu hivyo. Sawa sawa na mtu ambaye mwezi umeingia wa Ramadhani akawa yeye hakupata taarifa kwamba mwezi umeandama, akawa amelala tu mpaka analala labda saa 3, anasema mwezi haujaandama, taarifa sijapata. Akalala mwenyewe akasema, mimi nalala, ikiwa mwezi utaandama basi nafunga, ikiwa mwezi haujaandama ndo sifungi. Anaamka asubuhi, na alipoamka asubuhi tayari alfajiri ishachomoza, kwa maana watu washaanza kusali alfajiri. Kwa hiyo ndo anakuja kuulizia pale watu, yeye ni kawaida yake hawahi labda alfajiri, kila siku anachelewa, au anaenda msikitini watu washatoka, watu wanatoka msikitini, yeye ndo anakwenda, alafu anaulizia vipi, mwezi umeandama jana? Anaambiwa ndio umeandama, taarifa zimetolewa. Lakini yeye sasa taarifa kaja kazipata saa ngapi? Anatoka hapo msikitini, watu wamefunga, yeye huyu hanafunga, hawezi kufunga tena kwa sababu hakulala na nia. Lazima anatakiwa mwenye kutaka kufunga mwezi wa Ramadhani alale na nia, na sio hizi kuleta kama hiyo ikiwa manake shaka shaka, hakuna shaka. Sasa hakulala na nia huyu, na watu asubuhi ndio washaanza kufunga Ramadhani katika mji wake, yeye haruhusiwi kufunga. Swali sasa, atajizuia?
Au ataendelea na kula kama kawaida? Hatajizuia, ataendelea kula kama kawaida. Atakula, ataenda kutafuta bufulo zake, atakula, atapika cha mchana chake, atakula kama kawaida, na ni Ramadhani. Lakini yeye kwa sababu hayumo katika watu ambao waliolala kwa ajili ya kufunga Ramadhani. Hili likumbuke hilo.
Sasa ile kila popote tuwaone kistaarabu nyumbani.
Hali kistaarabu, huwezi kula popote, yaani lazima utumie akili. Umefahamu? Ukiambiwa kwa mfano, hata kwa mfano wewe ni mgeni, umeenda umesafiri kama hivyo, umesafiri umeenda katika mji wa watu, huko watu wote wanafunga, tujalie. Unatoka hapa labda unaenda Mtwara, wengi Waislamu, au unaenda Lindi. Sasa kuonekana mitaa kama ile, miji kama ile, au Tanga, umefika watu wote karibuni wale wanafunga Ramadhani. Sasa wewe kwa vile si mkazi wa pale na umesema hutaki kufunga kwa sababu umeenda ni msafiri, basi ukila usile, watu wote wanakuona, ule ujifiche. Ndio utaratibu. Ndio hiyo kuheshimu kwenyewe, waheshimu wale watu, sio kama wanasema hali kwa sababu anauheshimu mwezi wa Ramadhani. Hapajawekwa kitu kama hicho. Hilo jambo jingine. Alafu aya ikaendelea ikasema hivi, thumma atimu siyama ila al-laili, kisha timilizeni funga mpaka usiku. Kwa hiyo hiyo aya inasema wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi, mpaka utakapochomoza uzi mweusi, uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Makusudio tukasema ni kuchomoza alfajiri, kama yule sahaba ambaye iliposhushwa aya hii akafunga uzi miwili katika kitanda chake, akaweka uzi katika mto mweusi na mweupe, akawa mweusi na mweupe, akawa anasubiri alfajiri auone huo utakapochomoza huo mweupe. Kila akilala hauoni. Alipofika asubuhi akaenda kwa Mtume akamuuliza, akapewa taarifa kwamba sio hayo makusudio. Makusudio ya maneno haya ni kwamba itakapochomoza alfajiri. Kwa hivyo ikichomoza alfajiri pale kula ndio inakuwa imefungwa, na hapo ndo watu wataanza kula mpaka litakapozama jua. Jua likizama ndio itakuwa Ramadhani imemalizika kwa siku hiyo yani. Halafu akasema wala tubashiruhunna, wala msiwaingilie wanawake, wa antum aakifuna fil masajidi, na hali ya kuwa nyinyi mpo itikafu katika misikiti. Tukasema jambo la itikafu wamehtilafiana wanachuoni. Wapo ambao wana msimamo itikafu inakaliwa misikiti mitatu tu, hiyo mitukufu, Masjidil Haram wa Maka, Masjidin Nabawi wa Madina, Masjidil Aqsa wa Palestina. Sasa wengine jumhuri ya maulama wao wanasema itikafu panakaliwa msikiti wowote, yani uwe wa Ijumaa tu. Kwa kila mmoja ana hoja zake. Sisi tukazisoma hapa katika kile kitabu alieleza hayo. Kwa hivyo yule atakayeona itikafu pahala popote anaweza akachukua, na yule atakayeona itikafu ni misikiti mitatu tu haina shida, lakini sharti azifuate zile za kukaa itikafu, nayo ni kwamba haruhusiwi kutoka, haruhusiwi kwenda mazikoni, haruhusiwi kwenda kadha kadha. Unayakumbuka vizuri maelezo hayo. Atakaa itikafu hiyo anayokusudia ya mwezi wa Ramadhani, anaingia siku ya 21 na anatoka baada ya mwezi kuandama kwa kuingia Dhulhijja, nini, kuingia Idul Fitri, kwa maana mwezi umeshaandama pale ndo baada ya kumaliza kusali sala yake alfajiri anatoka katika itikafu yake. Haitaruhusiwa kutoka mle ndani ya msikiti kwa muda huo, siku zake zote atakazokaa zile 10 kwa ajili ya itikafu. Tilka hududullahi, akasema hiyo ndiyo mipaka ya Allah, fala takrabuha, basi msiikaribie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi, namna kama hivi anabainisha Allah aya zake, linnasi, kwa watu, laallahum yattaquna, ili waweze kuwa wao ni wacha Mungu. Tulisoma aya hiyo na maelezo yake. Kwa hiyo leo tunaenda katika tafsiri ya wanachuoni ambayo ndio hatakuisoma hiyo, tunaanzia hapa.
Kad kana fi awwali al-amri, anasema ilikuwa mwanzo wa jambo, yuhramu, panaharamishwa, ala rajuli, kwa mtu, idha nama fi lailati siyami, anapolala katika ule usiku wa funga, thumma istayqadha, kisha akaja akaamka, thumma istayqadha, kisha akaamka, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, ilikuwa panakatazwa an yaakula, kula, au yukariba ahlahu, au kumkurubia ahli yake, ilikuwa ilakatazwa hiyo. Fanasakha Allahu dhalika, akalifuta Allah jambo hilo. Wa abaha Allahu lakum, basi Allah akahalalisha kwenu nyinyi, ayuha almu'minuna, fi layali siyam, katika yale masiku ya funga, jimau nisaukum, amehalalisha kufanya jimai ya wake zenu. Fahunna sitra, basi hao kwenu nyinyi ni stara. Wa ifafu lakum, na hiyo ni kujichunga kwenu nyinyi yani. Wa antum, na nyinyi satara, yani mnajistiri kwa wao. Wa ifafu lahunna, na kujichunga kwa wao yani. La yastaghni ba'dukum an ba'dhi, hawezi kujitosheleza baadhi yenu kujitosheleza juu ya mwenzake, yani akawa yeye hahitaji mwingine, yeye kwa yeye tu basi. La yastaghni, haiwezekani. Alima Allah, anasema kwamba amefahamu Allah, annakum, kwamba nyinyi kuntum takhununa anfusakum, mlikuwa mkizikhini nafsi zenu, bifili, kwa kufanya ma nahakum, yale ambayo aliyokukatazeni, anhu, yeye. Farahimakum wataba alaikum, basi amekurehemuni nyinyi na amepokea toba kwenu nyinyi yani. Wa khaffafa ankum, na amefanya wepesi kwenu nyinyi. Falana, basi hivi sasa, jamiuhunna, mnaruhusiwa kufanya jimai pamoja na hawa wake zenu. Watulubu, natafuteni, ma kaddara Allahu lakum, yale aliyokadiria Allah kwenu nyinyi, min adh-dhurriya, katika watoto. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, fi laili kullihi, katika usiku wote, hatta yatabayyana lakum, mpaka patapobainika kwenu nyinyi, tuluu alfajiri sadiq, kuchomoza ile alfajiri ya kweli, bibayadhi alfajiri, kwa kupiga ule uweupe wa alfajiri, wa mfisalihi, na kule kutengana kwake, ansawadi laili, na ule usiku au giza la usiku. Thumma akmilu siyam, kisha timilizeni funga, biimsaki, kwa kujizuia, anil muftarati, kutokana na mambo yenye kufunguza, min tului alfajiri, kutoka pale inapochomoza alfajiri, hatta taghiba shamsi, mpaka lilapozama jua. Kwa hiyo itaruhusiwa kula. Sasa hapo hapo kwa mimbabi faida, kabla ya kuendelea, ikiwa mtu amekula Ramadhani maksudi, anajua kwamba leo ni Ramadhani, lakini hakufunga maksudi, hana sababu yote, yani hayumo katika zile nyuzuru zinazopelekea yeye aweze kula, si msafiri, si mgonjwa, yani kama hivyo. Yani hizo ndio nyuzuru kuu zinazopelekea mtu asiweze kufunga, ima ni msafiri ama ni mgonjwa, yeye hayumo humo, akala tu bure bure. Kwa hivyo huyu mashekhe huwa wanatoa fatwa, wanamwambia aje ailipe kwa sababu amekula mchana Ramadhani. Hamna, hairuhusiwi kulipa huyo, hata akilipa haikubaliwi, kwa sababu yeye ameiacha hii Ramadhani bure, na yeye atubie tu kwa Mola wake. Hakuna kulipa Ramadhani kama hiyo, kwa sababu hata akilipa ni bure, haikubaliwi milele. Ndio Mtume aliposema hata afunge dahari milele, funga hiyo haikubaliwi. Kwa hivyo fanya nini? Ndio imetoka hiyo. Sawa sawa na mtu ambaye ameacha kusali mpaka kipindi kikatoka chote, azuhuri hajasali, Mpaka ikaingia alasiri, alikuwa na pirika zake mwenyewe, hana sababu. Lakini nazungumzia huyu mtu ambaye hana sababu, anatizama mpira tu, labda kakaa, wapo katika uwanja Simba na Yanga wanacheza, au yupo katika TV, mpira mzuri kwake, basi amekaa pale kuanzia magharibi mpaka isha, au hiyo saa 10 imempita katika uwanja wa mpira. Si unaona wale kina Simba na Yanga wanaingia mapema kweli kweli wale katika uwanja. Mpira wachezwa saa 10, unaweza ukienda wewe saa 6 watu washaanza kuingia kwenye uwanja. Asubuhi. Haya. Na mpira unachezwa saa 6, saa 10 huko. Sasa mtu anaingia mle, ndio tuseme mpira saa 10, kashaingia saa 8 tujalie huko, au saa ngapi? Sala la asiri hasali. Na pirika pirika za mpira mpaka wanamaliza saa 1 wale. Tayari ishaingia alfajiri nini? Sala ya magharibi. Kwa hiyo alasiri imempita kwenye mipira. Kwa hawezi kuilipa sala ile. Hakuna fatwa inayosema akaisali ailipe, kwa sababu yeye hakuwa na sababu ya msingi. Mipira sio sababu inayopelekea mtu yote awache kusali. Hiyo haimo kabisa. Kwa hiyo hii funga ndio hivyo hivyo, atakayewacha kufunga hana sababu, hairuhusiwi kulipa. Wakaendelea, wala tujamiu, wala msifanye jimai annisaa, kuwafanyia jimai wanawake, wa antum mu'takifuna, na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu fil masajidi, katika misikiti. Lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo yubtiluhu, linabatilisha itikafu. Tilka ahkamu almadhkura, basi hizo ndio hukumu ambazo zilizotajwa. Hiya hududullah, ndiyo mipaka ya Allah. Yubayinu halalu wa haram, ambayo Allah anabainisha halali na anabainisha haramu. Fala takrabuha abadan, kwa hivyo msije mkakurubia milele. Fa inna man iktaraba, kwa hakika yule atakayekurubia, min hududillah, yeyote atakayekurubia mipaka ya Allah, yushaku, pana kurubia kwake yeye, an yakaa fil harami, akatumbukia katika haramu. Yushak, pana kurubia au huenda, maana yake ni filu, kitendo hicho kinatumika kuonesha kutokezea karibu, na lazima mbele pawe na fil mudhari ya an. Yushaku an yaka fil haram, pana kurubia kwake yeye, huenda kwake yeye akaja akatumbukia katika vitu vya haramu. Wabimithli hadha albayani, na mfano wa ubainifu huu alwadhih, ambao uko wazi, basi jalla litilka alahkam, ndiyo imetukuka hizo hukumu. Yubayinu Allahu ayatihi linnas, anabainisha Allah kuwabainishia watu, la'allahum yattakunahu, ili waweze kuwa wacha Mungu, bifili ma amara, kwa kufanya vitendo vile alivyoamrisha, wa tarki ma naha, na kuacha yale ambayo aliyokataza. Hapo ikawa ndiyo mwisho wa aya ambazo zinazungumzia habari za funga. Zilikuwa zimeanzia aya 183 mpaka hapo aya 187. Kwa hivyo hakukuwa tena katika Qur'ani kukaelezewa habari za funga, isipokuwa ndo Mtume tu akawa sasa anafafanua yeye. Atakayefanya hivi kafungua, atakayefanya hivi kapata, atakayefanya hivi funga yafungua hivi. Kwa hiyo kama utasoma Qur'ani tu bila kusoma sunna, huwezi kujua hata siku moja mchanganuo wa ibada. Kwa hiyo Qur'ani ikawa imefunga hivyo, Mtume sasa yeye ndo akawa anabainisha kwa vitendo na kwa maneno. Halafu Allah akaendelea akasema, wala taakulu amwalakum, wala msiliane, wala taakulu, wala msiliane, amwalakum, mali zenu, bilbatil, kwa njia ya batil. Wala taakulu amwalakum bainakum, wala msiliane mali zenu, bainakum, baina yenu nyinyi, yani bilbatil, kwa batil. Watudulu biha ila alhukami, na mkazipeleka kwa mahakimu. Watudulu biha, na mkazipeleka hizo mali, Ila alhukami, kwa mahakimu. Litakulu farikan min amwali nnas, ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi ya bilithmi. Wa antum taalamuna, na aliyakuwa nyinyi mnajua. Kwa hivyo nini maksudio? Wanafasiri hapa wanasema wala ya'khudhu ba'dukum mala ba'dukum, basi asije akachukua mmoja wenu kuchukua mali ya baadhi ya wenzenu, biwajihi, katika njia ambayo ghaira mashruin, siyo iliyowekewa sheria. Kasirka, kwa mfano, ndio Allah wanasema hapa kinachokusudiwa kama kuiba, wal khasbi, kunyang'anya, ndio inaitwa kunyang'anya hiyo, wal ghushi, na kufanya ghushi. Kwa hiyo aya inakataza watu wasiliane mali zao kwa bati, huyo akamlia mali kwa kumnyang'anya mwenzake, kwa kumpora, kwa kwenda kuiba, au akafanya ghushi. Ndio hiyo maana wala taakulu amwalakum bilbatil. Nini maana watudulu biha ila alhukami? Yani wala takhasamu biha, wala msije mkagombana ila alhukami, mkagombana kwa mahakimu. Litakhudhu taifatan min amwali nnas, ili kwenda kuchukua kundi miongoni mwenu, kwenda kuchukua mali za watu, mutalabisina bilmaasiyati, kwa kuvaa kufanya talbis katika maasi. Wa antum taalamuna, na nyinyi mnajua, anna Allah harrama dhalika, kwamba Allah ameharamisha jambo hilo. Falikidami ala dhambi, kwa hakika kule kutangulia katika dhambi, maa ilmi, pamoja na elimu, kwamba mtu anafahamu bitaharimihi, kwamba jambo hilo ni haramu. Ashadda kubhan, hiyo ni jambo lilokuwa baya zaidi, wa adhamu uqubatan, na ni mateso makubwa. Aliposema watudulu biha ila alhukami, yani kwa mfano watu wasichukuliane mali alafu mtu anaenda kutafuta kuhalalishiwa mali kwa njia yote ya haramu kwa kupitia mahakama au hukumu huko, manake makadhi zaidi. Sisi hapa tunatumia mahakama. Anaenda mahakamani, akienda kula kiapo kwamba ile mali ni yake au mali za watu fulani, ili aweze kuzipata zile mali. Ndio hii maana watudulu biha ila alhukam. Hebu lete mfano, unahisi kama njia gani? Utatoa mfano gani? Unaweza ukatoa mfano gani tukuweke sawa juu ya hili?
Nakodishwa nyumba hii, nyumba umekaa nayo, umelipa kodi kwa mwenyewe, unalipa kodi, halafu ukageuka
Ukageuka
akasema hii nyumba ni ya kwangu, kwa hulipi tena kodi, wafikishana mahakamani,
sasa, mwenyewe si yupo,
mwenyewe yuko enda mahakama
au labda tujalie ashakufa, tuchukulie mfano labda akishakufa.
yu hai
Sasa mahakama itathibitisha vipi kama yako?
Hapo nyumba ya jirani yetu pale ametokezea hiyo.
Sasa mahakama kwa nini ithibitishe yako? Una document,
Mahakama mbona zinathibitisha?
Anafanya huu nathibitisha
umefanya husha kufanya document kama hivyo, sio?
nafanya
Ehe, labda hivyo
Kuzungumza kesi tu
katika hali kama hiyo labda
pale na huwa halali kabisa pale darajani pale ilikuwa anajenga na eneo kwa container aliyokodisha watu eneo wakiwa miongoni mwetu ni jamaa zetu kabisa, wakodisha ni pia ni mali na wakodisha, baada ya kukodisha analipa analipa analipa, halafu kafa hata kulipa kodi na wadai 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 mpaka siku akaja akafungia, alipofungia wakaja kwa nini kwa nini mtu akaja akasema ni ya kwetu haya, kwenda mahakamani.
ndio
Mahakamani ameenda ameshinda kesi, wakili yule mweusi shinda kesi, twende utekelezaji wa kupewa yule bwana anakata tofauti, anaenda mahakama nyingine, haya inarudi kesi, anaenda anashinda kesi hivyo mpaka mwisho kumwambia bwana, hao wenzako wanarudi pesa kwa ajili utafuta haki yako itafute kwa Mungu, wapi tena
ndio ndio. Kwa hiyo mfano mzuri labda katika hali kama hiyo.
yule mzaaji ameamua kesi mara nyingi pale ng'ombe ng'ombe anakaa kushinda.
Huyo mtu kwamba
Kwa hiyo hii ndio inakusudiwa katika hali kama hiyo, watudlu biha ila alhukami litakulu farikan min amwali nnasi wa antum taalamuna, na wewe unajua sa kwamba hii si yako, lakini sasa watafuta mbinu kujihalalishia. Sawa eh? Kwa mfano mzuri kama huo tuliotolewa, watu wakawa wanakula mali kwa dhulma. Alafu Allah akaendelea anasema, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu habari ya miezi miandamo. Kul hiya mawakitu linnas, sema Muhammad, waambie hiyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu. Walhaji, na hiyo imewekwa kwa ajili ya hija. Walaisa albirru, wala si katika wema, bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, kuyaendea majumba kwa kupitia dhuhuriha, migongoni mwake, yani kupitia nyuma. Walakinna albirra man ittaka, lakini yule aliyembora mwenye kufanya wema, aliyebiru mani mtu mwema, man ittaka ni yule mwenye kumcha Allah. Wa atul buyuta min abwabiha, basi ingieni majumbani kupitia milango yake, yaendeeni majumba kupitia milango yake. Wattaqullaha, na mcheni Allah, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Aya hii walikuwa wanauliza masahaba waliposema yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo. Yani walikuwa wanauona ule mwezi, mbona leo huu mwezi umekuwa mkubwa, mara umekuwa mdogo, mara unakuwa kipande kama hivyo. Sawa eh? Sasa masahaba ndo wakamuuliza Mtume, mbona inakuwa hivi? Sasa Allah ndo akawajibu akaambia, hiya mawakitu linnasi walhajj, hiyo ni kwa ajili ya vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Kwa wataalamu wanajua tu mwezi huu leo mwezi ngapi, leo mwezi ngapi, leo mwezi ngapi, kuhesabia hiyo. Ndio Allah kaweka hivyo kwa ajili ya kuweka vipimo kwa ajili ya watu. Halafu hapa akasema walaisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Hii walikuwa hawa Waarabu katika zama za jahilia, mtu anaponuilia kwenda kuhiji, basi alikuwa hawapiti tena katika mlango ule wanaotumia mlango wa asili. Kwa mfano nyumba yako wewe mlango unatumia ni huu, ukishakunuilia tu kwamba mwaka huu unaenda kuhiji, wanaparamia ukuta. Umefahamu? Wanaparamia ukuta au wanapita au wanatoboa sehemu, kama kuna nyuma huko anatoboa ndo anaingia huko. Yani wao walikuwa wanaitakidi huo ndio ucha Mungu. Sasa Allah ndo akaambia si katika wema kwenda katika nyumba mkapita katika mindhuhuriha. Kwa hivyo pakasema waatul buyuta min abwabiha, yaendeni majumba kwa kupitia milango yake, acheni mila hizo, mmetunga tu wenyewe hayo mambo kwamba eti mtu akitaka kufanya hija haruhusiwi tena kupita katika mlango wake wa asili. Hayo ni mambo yenu tu, na hii wanatumia watu kama ni msemo mpaka leo, wa atul buyuta min abwabiha, yani yule mtu ambaye atakayekuwa analeta mambo yaliyokuwa ya ovyo, hapiti katika utaratibu, basi watu wanamwambia maneno kama haya, wa atul buyuta min abwabiha. Labda mtu mfano anaonekana mkorofi mkorofi, labda mtu wa wanawake kaonekana na mwanamke huyu, kaonekana na mwanamke huyu. Sasa mtu akimkuta anamwambia tu waatul buyuta min abwabiha, yaendeeni majumba katika milango yake. Hivyo unavyofanya wewe maana yake si utaratibu, maana yake nenda kwa utaratibu unaotakikana upitwe. Wanaendelea anasema yasalunaka ayuha rasul, wanakuuliza ewe mtume, antakwini kule kuwa kwake ahilla, huu mwezi, wa taghyiru ahwaluha, na kule kubadilika zile hali zake. Kul, sema mujiban iyahum, ili kuwajibu wao, an hikmati dhalika, juu ya hekima ya jambo hilo. Innaha mawakitu linnas, hakika huo mwezi umewekwa kwa sababu ya mawakitu, ni vipimo vya nyakati kwa watu. Yaarifuna biha, wanafahamu kwa vipimo hivyo, aukati ibadatihim, zile nyakati za ibada zao.
Ka ashhuril haji, kama ile miezi ya hija, washahru siyam, au mwezi wa funga, wa tamami hauli fi zakati, na kutimilia hauli, kutimilia mwaka, fi zakati, katika kutoa zaka. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatumia hiyo miezi. Wayarifuna, na wakuwa wao wanatambua aukatuhum, zile nyakati zao, fi muamalat, katika masala ya muamalat, katahdidi ajali dayati wa duyun. Kwa mfano tahdidi, kuweka mpaka, ajali, ule muda ule, dayati wa duyuni, masala ya madeni. Mtu anayeandikiwa deni labda utalipa mpaka mfungo ngapi utalipa, nikopeshe bana sasa hivi mfungo 4, nitakuja kulipa mfungo 9. Kwa hivyo watu wanatumia hiyo miezi. Hii inazungumziwa zama hizo kulikuwa hakuna mambo ya saa, hakuna mambo haya ya tarehe hizi za kimiladia hizi, watu walikuwa hawatumii sana. Kwa hiyo wanatumia zaidi, wanatumia katika masala ya mwezi. Kwa watu wanapata kujua tarehe ngapi, tarehe ngapi. Hiyo tarehe ya Hijiria ndiyo tarehe ya Kiislamu, na katika dunia hii ni nchi moja tu pekee ndio inatumia tarehe hiyo, Saudia peke yake, yani official katika mambo yote, mikataba, serikali, kila pahala tarehe inayotumika ni Hijiria. Huwezi kule ukaandikiwa leo tarehe 11 mwezi wa labda tarehe 11 mwezi wa 11 2023, hawatumii hivyo. Ukienda wale wana hata muhuri wao ukipigiwa tu, bila shaka umeenda we Saudia, umeona ukifika airport tu utapigiwa muhuri, utaona tarehe leo. Kwa mfano leo tarehe 27 mwezi wa 4 1445, basi hiyo ndio tarehe inatumika kule, na watu wote nchi nzima wanatumia tarehe hiyo. Hao ndo Waislamu. Sasa watu harakati wao wanawaona kama makafiri hao. Sasa hao ambao wao wanawaona Waislamu hawatumii hizo. Ndio nchi pekee inatumia sheria zote za Kiislamu. Lakini watu wa harakati wao wanawaita vipi? Wanafiki wale. Hapa kosekani katika watu kufanya makosa. Usitarajie kwamba wao kwamba ndio watakuwa perfect, hawafanyi kosa lolote. Hao viongozi tunajua wanafanya makosa, lakini sio ya kuingizwa kwamba wakasema kwamba wale wanafiki, makafiri, hivi na hivi. Watu wa harakati wana shida sana. Kwa ndio nchi pekee ulimwenguni ambayo inasimamisha dola ya Kiislamu, ndio nchi pekee ambayo inatilia mkazo masala ya tauhidi. Angalia mapesa yanayotolewa mabilioni kwa mabilioni kwa ajili ya masala haya tu ya kufundisha dini. Watu wangapi wanaosomeshwa bure pale tu? Kwa mfano chuo kikuu Madina, wewe chukua hicho tu, acha na vinginevyo unavyojua wewe. Wanasoma dini kwa maana bure, wanahudumiwa kila kitu, misaada ya kila aina ya misaada. Lakini sasa huko watu harakati, kwa sababu wanawaona wao wale wanafiki, Warabu wanakula tende tu, yani wana maneno mengi ajabu ajabu. Sasa ukimuuliza wewe, ndio nchi pekee ambayo haina uhusiano na dola ya Kiyahudi. Hata hao unawapenda wewe, yani wao wanawapenda nchi gani, si nchi gani, nchi gani, hao nchi zote hizo zina mafungamano, zina balozi mfano ya Kiyahudi. Lakini wao Saudia wamekata moja kwa moja, hawakubaliani na hao Mayahudi, yani Israeli. Hakuna hicho kitu, hawana mafungamano nao. Labda sasa hivi ndio watake kwa sababu yao zao za kisiasa na masala mengine. Yani kuna mambo mengi, lakini watu harakati wanafunika haya, wanafunika kombe apite mwanaharamu ili watu wasipate kujua kwamba hakuna kitu gani. Sasa lakini watu wanaojua wanayafahamu hayo. Wakaendelea, walaisa albirru, wala si katika wema, wala khairu, wala si katika khairi, anta'tu albuyuta, kuyaendea majumba, min dhuhuriha, kwa kupitia migongoni mwake. Yani akisema dhuhuri juu, watu wanaparamia katika kuta. Hali ihramukum, katika ile hali ya kuhirimia kwenu, bilhaji, katika masala ya hija au umra, au mtu anapohirimia umra. Kama kuntum tazumuna, kama nyinyi mlivyokuwa mkijigamba mkizania hivyo, fil jahiliya, katika zama za jahiliya. Kwa Uislamu ulipohalalisha, ulipokuja ibada ya hija, ukapiga marufuku mambo hayo.
Walakinna albirra hakikatan, lakini wema uliokuwa wa uhakika, birru man ittaka Allah, ni yule ambaye mwema ni kumcha Allah, fi dhahiri wal batini, nje na ndani, ndani na nje. Wa majiikum lilbuyuti, na kuyaendea majumba yenu, na kuja kuyaendea majumba, min abwabiha, kupitia milango yake. Aisara lakum, hili ndio jambo jepesi kwenu nyinyi. Wa abadu, na jambo hili liko mbali, an mashaka, na mashaka. Lianna Allah lam yukallifukum, kwa sababu Allah hajakukalifisheni nyinyi, bima fihi, kwa yale mambo ambayo usru wa mashaka, yaliyokuwa yana ugumu na yana mashaka, alaikum, kwenu nyinyi. Wajaalu bainakum, akasema, wanasema jaalieni baina yenu, wa baina adhabillah, na baina ya adhabu ya Allah, wikaya, muweke kinga, bila amali salih, na kinga hiyo ni kwa ajili ya kufanya matendo mema. Unapoona katika Qur'ani imekuja wattaqullaha, likitumika neno kama hilo, maana yake ukiambiwa wattaqullaha, kusudiwa sasa jiepusheni na adhabu ya Allah, jikingeni na adhabu ya Allah, ndio maana ya neno taqullaha. La'allakum tuflihuna, huenda nyinyi mkafaulu. Binili ma targhabuna fihi, kwa kupata yale ambayo targhabuna fihi, ambayo mnayoyapenda mnayatarajia. Wanajatun, na mkaokoka. Mimma turhibuna minhu, kwa yale ambayo mnahofia nyinyi. Alafu akamalizia katika ukurasa huo wa 29 kwa aya 190 inasema, wakatilu fi sabilillahi alladhina yukatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wakatilu, napiganeni, fi sabilillah, katika njia ya Allah, alladhina, mpigane na wale ambao yukatilunakum, wanaokupigeni tu, wala ta'tadu, wala msianze uadui, wala ta'tadu, wala msichupe mipaka, msije mkaanza uadui. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah hawapendi wenye kuchupa mpaka. Kwa hivyo aya inakataza kwanza, inasema wakatilu fi sabilillah, napiganeni kwa ajili ya Allah. Hii ndio inayotakiwa watu wapigane, sio watu wanapigana kwa ajili ya nchi. Hakuna vitu kama hivyo. Sio kwa sababu watu wanapigana kwa ajili ya taifa, sio kwa sababu watu wanapigana sijui kwa sababu kadha. Hakuna vitu kama hivyo. Wanapigana kwa ajili ya neno la Allah liwe juu. Hiyo ndio inaitwa jihadi. Sasa wewe kama unapigana, si napigana sisi kwa sababu tupate tuigomboe Zanzibar yetu, ugomboe na nini? Alafu ukishakuipata unafanya nini? Watu wa siasa tukisema maneno haya watu wanakuwa wanatuona ni watu wa ajabu, tuko tunaishi miaka karne zilizopita, ni sisi tunaonekana hivyo, lakini wao haya yanawathibitikia kila baada ya miaka 5 wanakata tamaa, na kama tunavyoeleza kila siku wanakufa mmoja mmoja. Kweli si kweli? Wengine mpaka wale viongozi wao wakubwa kabisa wamefariki, hakuna walichoondoka nacho. Mtu anapigania siasa, anapigania ukafiri. Sisi tunajua demokrasia ni kufuru, ni shirki, ni jambo ambalo halifai, hairuhusiwi kushiriki katika mambo kama hayo. Jambo la demokrasia ni jambo ambalo limekuja kuwakata watu, ni jambo ambalo limeleta fitina kubwa, ni uovu ambao wametuletea makafiri. Watu wakawa wanapigana kwa sababu ya mambo ya demokrasia. Kwa mtu anapigania demokrasia maisha yake yote mpaka anakufa. Anakufa anapata sifa kwa watu tu, lakini je, mbele ya Allah kapeleka nini? Hana alichokipata. Yeye kashapata sifa, kasifiwa huko, basi biashara imeisha. Mbele ya Allah hana. Kwa hivyo unapigana ili ukipigana unapigana kwa ajili ya neno la Allah liwe juu, sio kupigana kwa mambo mengine. Naam.
Tulipigania kule kuikomboa nchi yetu ya kuvamiwa ni milima. Tulipigana kwa kuvamiwa ni mwizi hapa.
Inaruhusiwa kupigana katika hali hiyo.
Ikiwa adui ameingia sehemu anataka kuharibu, basi mkapigana katika hali hiyo inaruhusiwa. Umefahamu? Hiyo inaruhusiwa. Sijui mmepigana siku gani, kwa nani unasema kwa nduli? Sisi tulikuwa hatupo zama hizo.
78 pigana hapa nini? Vita.
Mtajuana nyinyi, bila shaka mnazijua sababu zenu. Sababu zenu mnazijua wenyewe. Kwa hiyo utaangalia wenyewe kwamba ziko sahihi au haziko sahihi.
Ndio. Ndio siasa tu kwa sababu ya kiongozi ambaye
Kwa hiyo kama ni siasa, mtake istighfari kutoka kwa Mola wenu.
yeye kiongozi ndio alikutuamrisha tu wale wale. Walipindua kwa nini?
Ulikuwa jeshi na wewe si?
Walipindua kaka zetu ndio kutoka mpaka leo. Nini kabisa na nini?
Kwa hivyo ikiwa ni hayo yanayoelezwa ni kweli kwamba watu wamevamia, kwa mfano wamekuja watu wametuvamia katika mji wetu, sawa, na wanafanya uharibifu, kupigana kwa ajili ya kuwatoa wale, ile jambo jaiz, sawa.
Akwambia ilikuwa siasa tu.
Sasa wewe ndio maana tunasema wewe utakuwa unajua uhakika wa hilo jambo, sawa sawa na kwamba sisi wengine 1964 hatujazaliwa, mambo ya mapinduzi mnatuhadisia tu, mlipigana hivi, kwa hivyo nyinyi ndio mlikuwepo mnayajua hayo, sawa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasikiliza tu upande wenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaoeleza uhakika zaidi mwaujua nyinyi. Kwa hivyo kwa mfano, takupa mfano, haya inasema wakatilu fi sabilillahi alladhina yukatilunakum wala ta'tadu, wala msianze uadui katika jambo baya sana ambalo walilolifanya hawa jamaa wa Hamas. Watu hawajui, lakini wanaona tu kwamba haya mambo watu wanapigana, lakini tizameni chanzo chake hawa Israeli, kwa nini wakawapiga wale wa Palestina? Tarehe 7 mwezi uliopita Hamas walirusha nini? Mabomu kule. Wakarusha mabomu wakawapiga wale Israeli. Kwanza ni kosa kubwa ile, maana yake unaenda kumchokoza mtu ambaye una uhakika humuwezi. Hilo ni jambo moja ambalo limekatazwa katika dini. Hairuhusiwi kupigana na mtu ambaye humuwezi, hicho kitu kimekatazwa. Kwa hivyo na mashehe wametoa fatwa nyingi tu. Sasa watu wajinga wa mitaani huku wao huwa wanasema Warabu wajinga sana, mwenzao anapigwa wao wamekaa tu angola tende. Sasa hawajui kwanza hivyo vita vyenyewe hawajui watu wanapigana nini, wao ndio wanasema tu basi. Kwa hiyo kosa walilolifanya wale Hamas, wameenda kumshambulia mtu ambaye una uhakika humwezi. Sasa tazama madhara yake sasa. Ndio ukaambiwa ukiasi amri ya Mtume, yatizameni madhara yake. Washakufa watu wangapi leo? Majumba yaliyoharibiwa mangapi? Nani ambaye anaweza kusema akamzuia? Hakuna. Wewe mnatarajia nyinyi kwa akili zenu wale Waarabu wote wakusanyike wanaweza kupigana na Myahudi? Hicho kitu milele hakipo. Sasa kwa sababu hamsomi, hamtaki kusoma, ndio mnakaa tu mitaani maskani mnapiga zogo tu. Wale Waarabu wanafiki wale Waarabu hivi na hivi. Hebu someni historia kwanza ujue hao Wayahudi ndio nani. Umeona tuliposoma habari za Wayahudi huko mwanzo? Au hamkuziona? Wanapingana na mitume wao mpaka watu wanaambiwa tuingieni, semeni hivi, basi wao wanasema vingine, wanasota, wanafanya hivi. Sasa hawa hawajui Wayahudi wale Waarabu, nakwambia hawana uwezo hata siku moja kupigana nao, hata wakusanyike wote. Kwa nadhani hawataki, hawaumii. Huyo mnamuona nyinyi sijui Irani sijui nani, hawawezi hata siku moja. Kama wangekuwa wanaweza washafanya zamani, sababu wanafanya uharibifu wa hali ya juu kabisa. Nani chanzo lakini? Ni wale Hamas. Kwa wale liyahmilu auzarahum kamila, watabeba mzigo wa wao kamili na mzigo wa wale wote waliowapoteza. Wale makafiri wanatafuta njia tu. Yaani Allah anasema yale yaliyokuwemo katika vifua vyao ni makubwa kuliko yale wanayodhihirisha. Sasa angalieni madhara yake. Mji umesambaratishwa, majumba yamebomolewa, hakuna chochote kinachofanyika kwa sababu ya ujinga wa watu wachache tu. Watu walikuwa wanaenda vizuri, wanaishi vizuri, lakini wakaja hawa watu wa hamasa, wanaitwa watu wa harakati, wakafanya vurugu, mji umeharibika wote. Hivi ndivyo sasa kilichobaki, wanabaki kuandamana katika miji. Katika upumbavu wa mwisho wao ulitarajia eti ukiandamana kwa hamasa zako ndo zitaondoka, yani eti kwa hamasa ndo mtamuondosha Myahudi.
Yaani upumbavu wa mwisho, watu wanakaa leo Ijumaa tutaandamana ili kuonesha hisia zetu kwa ajili ya ndugu zetu. Kwanza ni ukafiri kuandamana, mambo ya kikafiri hayo. Hiyo hayamo sawa katika dini yetu. B, nani alikudanganyeni kwamba hamasa zinaweza zikamuondosha Myahudi? Haya, mkishaandamana mnafanya nini? Wanatoka baada ya sala ya Ijumaa au wameandamana, tujalie, mnatoka hapa mpaka mjini kule Mnazi Mmoja, alafu mkifika mnasema, alafu kila mmoja anarudi kwake, au sio? Halafu mkirudi kwenu mnafanya nini? Huyu anatazama TV, huyu anaenda zake kusoma, anachati. Leo bwana tulikuwa wengi leo. Makafiri leo wamejua kule watu wanaendelea kupigwa kama kawaida, wapumbavu wa mwisho. Hakuna watu kama hawa. Yaani unaenda kuandamana vitu ambavyo havipo. Sisi tunaambia hamasa haziondoshi, haziwezi kumuondosha adui hata siku moja. Rejea katika kitabu na sunna, mafundisho ya Mtume kaamrisha vipi? Yeye kwani si alikuwa anaishi katika mji wa Maka pale, walikuwa wanateswa, mbona hakufanya kitu Mtume? Na aya imekuja inasema vipi? Alam tara ila alladhina kila lahum kuffu aydiyakum. Hawasomi hiyo. Umeona wale ambao waliokuwa wameambiwa zuieni mikono yenu, msipigane nao hawa, hamuwawezi, kwa sababu mkipigana nao uharibifu wao utakuwa mkubwa. Twasoma historia, kitabu chetu cha Nurul Yakini, tunasoma tunaona jinsi watu walivyokuwa wanapata shida, mpaka sahaba mmoja anamwendea Mtume katika Alkaba, Mtume kakaa, tutasoma hayo mbele, yatakuja inshallah. Anamwambia Mtume, hebu tuombee kwa Allah, hawa wanafanya ufisadi mkubwa, tupigane nao. Mtume anaambia subirini, subirini, hakika ilikuwa kabla yenu anachukuliwa mtu mmoja anakatwa kwa msumeno kati na kati, na walikuwa wanasubiri. Kuona nyie endeleeni kusubiri, ili hawalitaki. Tasubiri mpaka lini? Sasa makafiri hao wanafanya hivi, watu wa hamasa wana shida. Sasa angalia aya inavyosema, wala ta'tadu, maana yake wala msianze kufanya uadui. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah hawapendi wenye kufanya uadui, wale ambao wanaochupa mipaka. Sasa huko nyinyi mnawasapoti kina Hamas. Hamas ni watu wa bid'a, kama mlikuwa hamjui, ni watu ambao wamesemwa tangu na tangu. Sheikh Albani kapambana nao miaka yake mpaka anakufa, na akaambia nyinyi hamtokuwa, yani hamwezi kufanikiwa milele hata siku moja, kwa sababu nyinyi kwanza imani zenu ziko tofauti tofauti. Kama tulivyokuwa tukiwaambia muamsho katika mji huu, muamsho na kina Hamas sawa sawa, ndio hao watu wa vurugu tu, wanakuja na mahamasa yao, wanakuja na mambo yao, baadaye wanakuwa wanataka kufanya jambo ambalo halimo. Kwa hivyo hamuwezi kufanikiwa hata siku moja. Sasa hebu tukuulizeni, Allah amechukua zamana kwamba yeye walan yaj'al Allah lilkafirina ala almu'minina sabila. Hamwamini hizi aya? Na kato Allah anasema walan, maana anakataa kata kata, hatojalia hata siku moja Allah kwa makafiri akawapa nguvu mbele ya waumini, hata siku moja akafanya. Mbona wale pale wamepewa hilo? Je, nyinyi hapo itakuwa kuna tanakul? Sasa kwa nini eti mbona wale wamepewa hivyo wakati surati Nisa inakataa hilo? Walan yaj'ala Allah lilkafirina ala almu'minina sabila, kakataa Allah hilo jambo. Mbona wale wanateswa? Na huko tunaambiwa mkisubiri, mkifanya hivi, je wale vipi? Na yeye akasema lazima atakunusuruni. Kwa hiyo kuna tatizo kama ulikuwa hujui. Soma sasa, uangalie fatwa za wanachuoni walivyowaeleza wale Hamas, wakaambiwa watu wa Palestina wafanye nini, haya wakayakataa. Sasa wanabaki na haya maandamano. Maandamano utasaidia nini? Unaandamana unarudi. Wale wanaambia, shehe mmoja Yemen ananiambia, ninyi mnaandamana mmekaa kama vijibwa koko, mnakwenda pale mnabweka, mkishabweka mnarudi, hao basi mmesaidia nini? Hamna chochote mnachokifanya. Kwa hivyo haifai kupigana na mtu ambaye humuwezi. Makafiri wakati huwawezi waache. Kuna utaratibu umewekwa, uishi nao vipi? Ikiwa mtu humwezi, basi Mtume ameamrisha utaratibu, huyu usiyemweza unatakiwa uishi naye hivi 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 na hivi, sio kuleta mambo ya mahamasa. Basi azana, kisha tutamalizia Aya hiyo na maelezo yake hapo. Naam, namalizia, anasema tafsiri, wakatilu, napiganeni, lakini kupigana huko ibtighaa, kwa ajili ya kutafuta rafu kalimatillah, kulinyanyua neno la Allah. Kwa ukipigana iwe target yako ndio hiyo ibtighaa, manake mafuulu liajli hiyo. Wapigana kwa sababu ipi wewe? Piganeni alladhina yukatilunakum, ambao wamepigana, ambao waliokupigeni, minal kuffari, katika makafiri, liyasuddukum, ili muweze kuwazuia wao an dini la, kutokana na dini ya Allah. Wala tatajawazu, wala msichupe mpaka hudud Allah, na ile mipaka ya Allah. Bikatili subiani, mkaja mkawaua watoto. Sasa kwa mfano wale, umeona sasa huko wanavyoua watoto wangapi wanafariki? Je, wale Hamas waliporusha wale mabomu walikuwa na uhakika wanawapiga hao askari wao tu, hawakuwapiga watoto? Jingine wanisian wanisai, na wanawake, je, hawahusiki hao katika vita? Walipokuwa wakirusha walikuwa na uhakika hapa kuna askari wa Israeli tu tunawapiga hao, walikuwa wanalijua hilo. Sasa mtu mwingine kwa sababu ya ushabiki tu, hata hajui anashabikia nini, umeona wamerusha makombora wameipata fresh. Haya ndio mambo haya ya kimwamsho mwamsho, wale wenye athari za kimwamsho mwamsho ndio wana mambo kama haya mpaka sasa hivi. Acheni mambo haya, haya hayafai. Na kuna watu kwa sababu wao dini zao za wanaitwa mashehe wa matukio. Kule bara sasa hivi kuna yule Isaponda, juzi Ijumaa sasa aliandaa maandamano, mnakumbuka, akakamatwa. Yaani ndio mambo yao ndio kama hayo tu, tunaandamana ili kuonesha sisi kwamba tunawaunga mkono ndugu zetu. Mtu huyo anayesema hivi aje kukaa hata siku moja akaenda kuomba dua, labda awaombee dua. Sikilizeni, tunaambia maandamano ni mila za kikafiri. Katika Uislamu hakuna maandamano. Haya ni mambo ya makafiri, wao ndo wanaandamana, wanakuwa wanaonesha hisia zao, na nyinyi mmeambiwa muende nao kinyume makafiri. Mbona mnachukua mila si zenu? Haya hayapo katika Uislamu. Watu wakati wanaandamana wanaonesha misimamo, haya si mila za Kiislamu hizi. Kwa hivyo kwanza wanazua katika dini uzushi wao kama hao, si maandamano na mambo gani haya, hayapo haya. Kwa hiyo halafu mwataka nusra kwa kutumia mambo ya uovu kama haya, mtapata wapi nusra? Na mnajidanganya kwamba tumefanya si hivi na hivi. Watu wa hamasa, mimi nakwambieni, watu wa harakati dunia nzima, hawa ndo waloharibu ulimwengu wote, wanaoharibu watu wa harakati. Nyinyi chunguzeni tu, Uislamu unaonekana mbaya ulimwenguni kwa sababu ya watu wa harakati. Hawa wanajiita wa harakati, na tena wanaharakati wa aina zote, hawa watu waovu waovu tu. Ukija wanaharakati wa dini, watu waovu. Ukija watu wa harakati wa mambo ya kijamii, ndo kabisa hao ndo waovu zaidi kabisa. Mshaona watu wa harakati wanajiita wanaharakati sijui wa kupigania haki za kijinsia, haki za wanawake, haki za nini, hao ndo kabisa kabisa hao. Wewe ukisikia tu huyo anaitwa mwanaharakati, huyo mtu achana naye kabisa. Kwanza wana mafikra ya ajabu ajabu, mafikra yao wao ndo haya tu. Kasema Andalusi katika kitabu chake, alafu anakutolea msemo, anasema hivi, ndo ana apply msemo ule na yeye anataka waende nao vile vile. Kwa hivyo Thomas Muller katika kitabu chake Another World sio anasema ili tuweze kufanikiwa lazima tu, hasemi huyu kasema Imam Shafi wala Abu Hanifa, hasemi yeye ndo kama kuna Thomas Muller, John Dewey, Aristotle, yeye anachukua mambo yao kama hao. Hasemi mbona Imam Shafi kasema, Abu Hanifa kasema. Hawa ndo watu wa harakati, ndio shida zao zinakuwa kama hivi, hawajui kwanza dini, hawajui hasa, wale wako zero. Tukikuelezea habari zao watu wa harakati utaacha mdomo wazi. Wengine hata kusali hawasali, ile kusali wanapiga debe, lakini hata ile kusali hawasali tena, wana harakati wakubwa kabisa. Siku moja tupo katika hafla fulani, walikuja hao akina harakati, akina Dr. Sule hao sio kina nani. Umefika wale wakati wa kusali, basi anaambiwa akasali, hataki.
Wanachati, wanafanya, yani ni watu wa vurugu tu katika jamii, wanaonekana kwamba hao ni watu wakubwa, mashehe, watu hivi. Si hawa bwana, wewe tulia sasa hivi kimwamsho, wamepata nini? Unadhani sasa yale waliyofanya yamefutika? Yale mnadhani yamefutika? Kwa akili zenu mnadhani yale ndio yashamalizika, sio? Kwa Allah halifutiki bana, baada yamebaki pale pale. Liyahmilu auzarahum kamila, watabeba mizigo yao kamili na kila ambaye waliyempoteza, kwa sababu wao walifanya vurugu, wakafanya uharibifu katika mji huu. Kwa mambo yale yataenda kuulizwa mbele ya Allah. Labda wao kama Allah alivyosema, illa man taba wa illa alladhina taba wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Mpaka abainishe, ndo sheria inavyoeleza. Kama hukubainisha, kosa litabaki pale pale tu, na watu watabaki watakujua kama wewe ni mtu wa bid'a, utaendelea kuwa na nukta hiyo mpaka ujisafishe. Kwa kama wale watu bado wana fikra hizo mpaka leo, fikra za kimuamsho, fikra za kisiasa, zisahau hizo. Na hiyo wenyewe ndio mnaziona za siasa za mji huu wa Tanzania kwa ujumla, mnaowategemea si kina nani kina nani, wanasambaratishwa tu. Kaja mama akasambaratisha kila kitu, na nyinyi ni mashahidi haya. Watu wamepewa sasa, watu wamepewa kile wanachokidai, watu wamepewa sasa. Haya, tataka mikutano chukueni, tataka nini chukueni. Sasa piga unapigwa bao, waeka wewe mkutano kuna watu 6. Haya ndo mambo ya siasa yalivyo, kwa sababu ni mambo ya kufuru, ni mambo ambayo hayafai haya. Muislamu, shikilia dini yako, soma dini na ufanyie kazi mambo ya dini. Watu wa dunia waachie wenyewe mambo haya. Kwa hiyo wanasema haifai kuchupa mpaka katika mipaka ya Allah kwa kuwaua watoto, wanisai, na kuwaua wanawake, washuyukhi, na kuwaua watu wazima, wabitamthili bilkatla, na kufanya tamthili katika kuua. Tamthili maana yake kumkata mtu viungo viungo kidogo kidogo, kamkata mkono, kamkata mguu, ndio tamthili. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Kwa mfano kama yule rais wa wapi aliingia yeye kaua, basi na yeye alipotoka madarakani wakamuua, alafu wakamburura mitaani. Rais gani alikuwa? Samuel Doe aliwaua mawaziri 16 wale, akawapiga risasi mbele za watu, kapindua serikali, akawachukua wale mawaziri 16 akawapiga risasi tena, akawapiga mbele ya hadhara za watu, na yeye akakaa. Siku hiyo akaja akapinduliwa, akauliwa. Kuuliwa kwake akanaburua kwenye gari, karandishwa mji mzima mpaka kafa. Sasa kuua kule katika Uislamu hakufai. Inna Allaha la yuhibbu mutajawizina, hakika Allah hawapendi wenye kuchupa mpaka, lihududihi, kwa ile mipaka yake, fima sharaa wa hakama, katika yale aliyowekea sheria Allah na aliyoyahukumu. Yani salafi huwezi kushangilia mambo ya kipumbavu kama hayo. Hawezi akawa mtu salafi akawa yeye tena anashabikia mambo kama hayo, si ya kina Palestina, mambo ya kuwa na hamasa hamasa. Haya si mambo ya watu wa salafu saleh, mambo ya maandamano haya si mambo yetu sisi. Min fawaidi alayati, katika faida za aya hizi anasema mashru'iyat al-i'tikaf, anasema pamewekewa sheria jambo la kufanya itikafu. Wa huwa luzumu almasjid, nako itikafu manake kulazimiana kukaa msikitini, lilibadati, kwa ajili ya ibada. Walihadha, kwa ajili hii, yunha, pamekatazwa, an kulli ma yuaridhu maksud, pamekatazwa kila ambalo lenye kupingana, kula ma yuaridh, kila lenye kupingana maksudi al-itikaf, yale makusudio ya itikafu. Wa minhu, na miongoni mwa mambo ambayo yanapingana na makusudio ya itikafu, mubasharatu mraati, kuchanganyika na mwanamke, yani kufanya naye jambo la jimai. Funzo la pili katika mafunzo matatu aliyoyaweka nasema annahyu an akli amwali nnasi bilbatil, katazo la kula mali za watu kwa batili. Wataharimu kulli wasaili, na pameharamishwa kila aina ya njia, wa asalib bimaana wahid, kila njia allati ambayo takudu lidhalika, itakayokuwa inaongoza kupelekea kulifikia hilo.
Wa minha, na miongoni mwa mambo yaliyokatazwa rushwa, kula rushwa. Wenyewe wanasema rushwa ni adui wa haki, lakini katika mji wetu zikija ripoti za CAG, hayo mambo hayeshi kila siku. Kila ukisikia ripoti za CAG za kila mwaka utasikia mabilioni ya fedha watu wanapiga. Alafu wewe kakae utafakari, unahisi tatizo ni nini? Taharimu al-itida ya mwisho kabisa nasema uharamu wa kufanya uadui, wanahyu anhu, na katazo juu ya hilo. Lianna hadha ad-din, kwa sababu dini hii kaimu ala adli wal ihsan, imesimama katika uadilifu na imesimama katika ihsani, kwamba watu wanatakiwa kufanya uadilifu, sio kufanya vurugu ukawaingiza na watu ambao hawamo. Tukisema hivi hatuna maana kwamba eti sisi labda hatuumii kwa wenzetu wanapopigwa. Mtu anaweza kauliza kama hivi, sasa nyinyi hamuumii? Sisi tunawachukia wale waliosababisha jambo hili wakawatia wenzao katika madhara. Hao ndio tunawachukia sisi. Watu walikuwa wametulizana vizuri, wakaja na hamasa zao, hawa kina Hamas wakapiga mabomu kule, na wanajua sasa kama hatuwawezi hawa. Matokeo yake sasa nchi imeharibika, watu wanakufa ovyo, watu wanateseka. Tatizo gani la watu wawili watatu, watu wa hamasa? Haya ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo sisi tunaumia kwa sababu ya wale watu ambao waliokuwemo mle wanapata ziki na madhara ambao hawana hatia, watoto wadogo, wanawake na watu wa kawaida pia ambao hawahusiki. Na wale sasa walikuwa wanatafuta kipointi tu, pointi hiyo washaipata sasa. Nchi haipo tena, imesambaratika kila kitu. Inshallah tuishie hapo, tutakuja endelea darasa hiyo ya tafsiri wiki ijayo, na sisi tutaendelea kesho inshallah na kitabu chetu Nurul Yakini. Naam, kama kuna swali kwa haya kabla ya kuondoka.